Guys, Wakenya wamekasirika, wamesema babake Albert Ojwang amewaangusha kabisa kwa sababu watu wanasema ni kama amelipwa, na nataka msikie vile anasema.
Ujumbe wa msiba hapa nyumbani, sababu tangia nitoke hapa niende Nairobi, niliondoka hapa ikiwa nimemfuata Albert akiwa ni mgonjwa, akiwa ameshikwa na polisi, lakini habari nilizopata huko ni jana ndio nimeleta habari kwa watu wa Kakothi na Kokwanyo kwa ujumla kwamba Albert ameaga dunia. Kwa hivyo ni wakati wa maombolezo, na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie.
Guys, ama baba Albert ametishiwa. Hebu sikizeni hapo mbele vile anasema.
Ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yapo, kama si Mungu hatutaweza. Kwa hivyo nimekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe wa kifo na bado tunalia. Nafikiri ni hayo niko nayo. Kama nilivyosema hapo awali, nilipotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais
Hebu sikieni hiyo statement, anashukuru rais kwa kufanya kazi gani?
kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huu kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Guy, na vile watu wamekuwa kwa maandamano wakauliwa, sasa hizi ni gani? Na pia kesho walikuwa watoke tena waende wakaandamane. Si mnaona sasa nyinyi, sisi wa Kenya ndio tunabebangwa wana. Hebu sikizeni.
Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani na kutokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani, tumekuwa tukiwasiliana.
We, sasa wacheni niwasomee comments. Watu wamekasirika. Uchungu wa kuzaa ujuaye ni mama. Yeye ndio ako na uchungu. Baba Albert, si utusaidie namba ya Ruto. Sasa huyu mzee na yeye na mavesti zake za takataka anamwagilia maji moto. Wakenya wamekasirika. Wa Kenyans wanaweza kukugeukia faster. Mtu ako hapo kando yake, si atandike hiyo mdomo kofi ifure hadi tumalizane na streets manze. Sasa hizi ndio gani yake? So rais alikupea pole inakusaidia nini? Ama pole ya do? Huyu ni kaa alitishiwa asiongee sana, alafu depression. Aya, huyu ashalipwa. Ai, kwani Kasongo ako na kamote? Surely, it's Ruto responsibility to check on you because your son died under his soldiers. It's not a favor. Power of money. Mzee, hapana. Huyu na yeye anasema nini? Pesa isikuconfuse, justice border pesa nayo uchukue. Huyu mzee ameona pesa akachanganyikiwa. At first he was shattered suddenly. This man is so exhausted, there should be family spokesman. This man is strong. May God comfort the family. Haina haja akatae pesa, maana bado hataamka. Ehe. Very fast. Is that you talking or you been forced to? Pole sana, but usije kuwa umeanza kuchanganywa haki. Thanks Dad for your wise words. Mzee mwenye busara na hekima.
Mungu amekutia nguvu sana kwa kushukuru Mungu kwa yote. Huyu mzee apewe MCA wa hapo kwao. M-Pesa balance isikuconfuse mzee. All in all, Albert didn't deserve to die. The only Luo wanaongea Kiswahili. Lakini ni sawa, all in all, justice for Ojwang. Haki baba unajikaza, Mwenyezi Mungu mwenye rehema azidi tu kukutia nguvu wewe na familia yako. Wewe mzee umeanza za ovyo. Ehe, Ruto sio fala. Amefikiria kitu ya kutuliza huyu mzee ni pesa bure kabisa. Mzee kwani ushalipwa? No, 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 no. 2027 is coming. We will not die in the name of praising someone name. No. Take heart, Baba Albert. Hawa jamii ya Wajaluo wako sawa sana kwa kitabu. Umeanza kubant. Anyway, justice for Ojwang. Hadi uko na namba ya rais. Baba Albert, please. Those goons wa serikali ndio walidhinisha kijana wako kuuliwa. Ashaingia box. I give up. Nisaidie na namba ya Ruto, nimwambie reverse hiyo pesa juu wewe ni mikebe. We. Aki pole sana dad, may God continue to be with you. I think all they are trying to do ni kukugawia justice. Never. Baba, omboleza, wachana na hao wanasiasa. Tupe namba ya rais tumwambie asanti pia. Hii ndio akili mnapigania kura alafu mnarudi kulia. Huyu mzee hata mkimpa doo hamwezi rudishia huwai. Chukua doo itakusaidia kimaisha. Hata tuandamane hakuna justice utapata. Na hawa masamaki wakubwa maybe alitishiwa waachie Mungu. Usituangushe na kukuja unia. Hapo kwa kushukuru Ruto ndio umeharibu mzee. Waache kusumbua mzee, acheni mzee aomboleze na amani. Kila kitu ni siasa, si mta. Ehe, we still need justice. Ai, pesa sawa but wasikubebe wana. After amekunywa damu ya Albert ameshiba, mtu wake ndo ameua, mzee is tired. We mzee wacha, unasema hivyo na kesho ni maandamano. Umelipwa? I feel ashamed for Eric Omondi and the way he took this mzee. Msakuro, Mzee piga kimya sasa. Tunaomba utupe namba ya Ruto. Watu 10 mmesikia amesema ametumiwa pesa. Power of money, alafu kuna wewe kila mahali ni justice for Ojwang. Hii ujinga niliacha wakati wa Jeff. Mzee usikatae. Chukua pesa. Kenya hata justice hakuna, wewe kula pesa. Yaani Gachagua hajakupigia baba. Mzee nyamaza tuomboleze kijana. Sasa wenye wanasema asichukue pole, kwani Albert atarudi? Mzee pole na maisha isonge. Wa, huyu anatumiwa sasa. Mzee uko sawa kwa upande wangu, juu hata justice ifanywe hakuna venye kijana atakuja uhai. So in case wakupea anything, just appreciate. Huyu sasa hizi ni gani ameanza? Acha siasa wewe mkufiwa. Hapo kwa raise ahead to forward wapendwa. Mzee kubadilishwa mtoto na pesa, pole mzee. Kijana amekufa, hawezi fufuka. Enjoy pesa na useme tam tam. Unashukuru Ruto nini na yeye ndio big fish kwa hiyo deal. Mzee umeanza hizi gani? Lakini simlaumu huyu mzee, amechanganyikiwa hata ajui anasema nini, ako confused. Aki hata ukimwangalia. We mzee umechanganya maneno sasa. Mzee we kula pesa tu na usikuje kulia tena. Mzee umelipwa, Lakini mzee umelipwa, si ndio? Mzee nitumie 100 basi.
We need also to ask Albert forgiveness for letting him down. Eri unyamaze sasa please. Siendi maandamano tena. You betrayed us anyway, justice for Ojwang. Kuna watu wanamwambia ati sema hivi, Jusa ni mzee hana mambo mingi anasema tu. Wewe mzee toka hapo. Kasongo amekupea pole ameru. So guys, allow me to end this video here kwa sababu kila mtu, hakuna mtu anatetea huyu mzee. So tuonane kwa comments.